Unyenyekevu ni zana ambayo directly huwa inagusa moyo wa Mungu. For that meaning, ili Mungu akubariki ama kugusa huduma ulionayo kwenye maisha ama kusudi ambalo amekuwekea ndani, unapaswa kunyenyekea. Therefore, Mungu huwa anambariki mtu ambaye ananyenyekea. Kwa maana hiyo, unyenyekevu ama baraka za Mungu zinapatikana ndani ya unyenyekevu. Hivyo basi, bila unyenyekevu mbele za Mungu, huwezi ukakutana na baraka za Mungu, huwezi ukakutana na muujiza wa Mungu, kwa sababu Mungu huwa anatazama mioyo ambayo inanyenyekea, mioyo ambayo ipo tayari kusikia sauti ya Mungu, but sio kusikia sauti zao. Hivyo jifunze jambo hapo, ili Mungu akubariki ni lazima unyenyekee kwanza.